10 yanayoua watu zaidi. Kuna hii wanaita Kiingereza lower respiratory infections. Kimsingi hii ni pneumonia, homa ya mapafu. Hii ndio namba 1. 2, VVU, ukimwi. 3, hypertensive disease, ni mambo ya moyo haya, ndio. 4, malaria. 5, magonjwa mengine ya husianayo na moyo. 6, magonjwa mengine ya kuambukiza ikiwepo homa ya ini. 7, ajali za barabarani. Sasa tumeiweka magonjwa kwa sababu inaua watu wengi. 8, nephritis, huu ni ugonjwa wa figo unaotokana na maambukizi, infection. Nephrosis ni ugonjwa wa figo lakini ule ambao mwili wenyewe unajibomoa. 9, diabetes, kisukari. 10, other digestive diseases, magonjwa yahusiana na matumbo. Nimeweka hii orodha hapa kuambia Mama Samia na serikali hii haina dhamira ya kuwaletea afya wa Tanzania, kwa sababu haya magonjwa yote 70% tunaweza tukatengeneza dawa hapa Tanzania kwa bilioni 150 na tukamalizana jumla kila mwaka. Kwa mfano, nitakwambia kitu kimoja, tunaangalia ile gharama tunatumia kununua dawa na kwa mfano kwenye budget hii kuna kipengele mahususi kabisa kinasema dawa kina kama bilioni 371. Angekuwa mtu mwenye akili angesema hizo bilioni 371 tunaziwekeza kama tulivyowekeza kwenye Mwalimu Nyerere. Tulifunga macho tukatia pale bilioni 67, tukafunga macho tukatia kwenye standard gauge bilioni 67, tukafunga macho tukaweka bilioni 700 kwenye Kigongo Busisi, tukafunga macho maeneo mengi. Kwa nini tusifunge macho kuokoa Watanzania wasife kwa pesa isiyozidi trilioni? Nitaifafanua kule mbele, lakini nataka kuamini haya magonjwa nimeonyesha hapa yote yanatibika, lakini dawa mtihani. Nimonia wanakufa watu wazima na watoto wadogo. Ukimwi wanakufa watu wazima na watoto wadogo. Hypertensive diseases, magonjwa ya moyo, unajua tumezunguka duniani, dawa ziko. Ukisema hypertensive diseases, magonjwa ya moyo, huwa yana chanzo, yana underlying cause chini yake. Underlying cause inaweza kuwa cholesterol kwa mfano, kwenye mishipa ya damu kunakuwa kuna jaa cholesterol, na hii inafanya msukumo wa damu kuwa mkubwa na moyo hatimaye kuchoka, na unapata ugonjwa wa moyo, na baadaye unaweza kupata stroke, unaweza kupata ile inaenda mpaka kichwani hivyo. Lakini dawa ipo duniani, tunaita innovative drugs ziko na tunaweza tukazitengeneza Tanzania. Hichi ni kitu cha kufanya hivyo na inawezekana. Kwa nini tuchukue hatua? Ni kwa sababu Mama Samia hajaweza kufanya uamuzi, hakuna uongozi. Wasaidizi wake wengi ni sehemu ya syndicate ya madawa, wananufaika na biashara ya madawa. Ukisema malaria, dawa tiba ipo. Ukicommit bilioni 100 ndani ya miaka 5, malaria tunasahau kama Zanzibar. Sasa kama Zanzibar ipo, kwa nini bara mnataka endelee kuwepo? Eti Mama Samia, unaweza kutusaidia hilo jambo? Haya magonjwa ya moyo dawa ziko tena very innovative, na zingine ni tiba asili zilizojengwa katika kiwango innovative. Cholesterol kwa heri na hakuna sumu mwilini, vitu kama hivyo. Lakini unaona hamna tena, na cholesterol ikiondoka, unajua hata nguvu za kiume juu, mnara unasimama hivi, usifanye mchezo. Lakini cholesterol inakuwepo, watu wanapoteza hizo nguvu za kiume, na dawa ziko, mi najua ziko, hawataki kufanya uamuzi. Mama Samia na wenzake. Mimi inaniuma, nikasema siwezi kuwa sehemu ya serikali hii inadhulumu watu, inataka watu wafe wakati suluhu ziko. Sikubali. Tuendelee. Sasa namna ya kushughulikia afya ya Watanzania ziko namna nyingi, ndio ziko namna nyingi. Wale watu wa Instagram mtakuwa mnapata ugumu kidogo kuniona kwa jumla, Labda nifanye hivi. Ziko namna nyingi, ndio. Ziko namna nyingi kwa maana ya kwanza ni matibabu bure. Matibabu bure. Sera ya afya ya mwaka 2007 ukurasa wa 19 unasema serikali itashirikiana sijui bla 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 kutoa matibabu. Tuanze kwa wanawake wajawazito, mama wenye watoto chini ya miaka 5, watoto chini ya miaka 5. Sera ya wazee inazungumza pia kuhusu wazee zaidi ya miaka 60, lakini ile halifanyiki, linafanyika hapa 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 hapa, hakuna. Lakini nenda kaulize, ukienda kwenye hospitali ya serikali unalipa, kujifungua unalipa. Si mnakumbuka hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam siku moja alisema, nenda kamwambie mume wako achukue mkasi akuzalishe. Hajui kwamba sera inasema hapo hapo, no, no, hapo, hapo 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 hapo. Kurasa wa 19 sera ya afya ya mwaka 2007 inasema matibabu bure kwa watu hao, lakini hawajui. Saa hizi wanafanya mikutano ya hadhara bila aibu. Kwa matibabu bure kwa makundi haya nimeyasema, lakini inawezekana matibabu bure kwa wote. Mbona Zanzibar wanafanya? Hata kama nao wameanza stori za bima ya afya hivi karibuni, lakini matibabu ni bure. Ziko nchi matibabu ni bure. Ulaya huko, wale wamewahi kusafiri kwenda Cuba kutembea utalii, matibabu kwa raia wa Cuba ni bure. So ni kitu kinawezekana, lakini wataalamu wetu wamefungwa. Yaani wamefungwa na vitu vingi. Wamefungwa na nguvu za giza, halafu wamefungwa na maslahi binafsi, rushwa, kukosa uadilifu na ujambazi na uhuni na wanamtandao. Hivi unaamini wanamtandao wapo kwenye sekta ya afya? CCM mtandao mpaka kwenye sekta ya afya wanatubananga na kutubagaza huko. Lakini tungekuwa tunatumia haya mapesa tunapata kwenye madini, kwenye kilimo, kwenye viwanda, kwenye kila sekta, utalii. Watanzania wanatakiwa waingie hospitalini, ana walk in, anapata huduma bure, anaenda nyumbani. Na hata kama ni bima, inatakiwa iwe bima ambayo ukiitazama unasema naam, tuna rasilimali Mungu alitupa zinaweza kutumika kwa ajili ya taifa letu. Namna ya tatu ya kushughulikia ni hii habari ya bima sasa, NHIF, bima. Kwa sasa hivi wanaimba bima kwa wote, bima kwa wote, bima kwa wote. Maana yake nini? Nitaifafanua hii muda si mrefu, kwa sababu ni ulaghai mtupu. Hakuna bima kwa wote kwa sababu hawajafanya hata homework yao ya kutengeneza bima kwa wote, na ndio maana NHIF inayumba wakati wote, kwa sababu hawajataka kutumia utaalamu wa kutosha kuweka bima kuwa bure kwa wote. Sio unaelewa vizuri? Hawataki, hawataki, hawataki kwa sababu wao ni wanufaika. Bima kwa wote hawataki, hawataki. Na nitaifafanua muda si mrefu kwa nini NHIF inayumba, inayumba. The most unstable fund ni National Health Insurance, kwa sababu imejengwa katika msingi dhaifu ambao sio evidence based, yani hakuna ushahidi unaotaarifu mfuko wa bima ya afya namna utatoa huduma kwa wananchi. Tafiti ya pale 1 2 3, listen, huko nchi za watu wametafiti vizuri mambo haya. Sisi tunapiga tunapupu hapa na kwenda kwenye uchaguzi unadanganya watu bima ya afya. Mimi nitakuuliza, niambie msingi thabiti na madhubuti wa kutoa bima ya afya kwa wote. Mnajenga katika msingi upi? On what premise are you structuring and building the health insurance for all? Ni katika msingi upi mnajenga bima ya afya kwa wote? Msingi upi? Duniani iko misingi hii ya kwenu inayoyumba yumba kila siku. Unajua mnachokitaka ni kukusanya pesa za watu waziingize kwenye bima. Mkishaziingiza kwenye bima, huduma ni mbovu, kwa sababu kuna misingi mingine nitaifafanua haijawekwa. Ikishakuwa huduma ni mbovu, zile pesa hazirudi, na ndio maana unakwenda una claim, Una bima yako, wanakwambia hii hatuwezi kulipa. Kwa hiyo hela nilikuwa nimeilipa kwa mwaka mzima